Asante sana. Nafurahi kwa leo nimeweza kushiriki katika jukwaa la kibiashara kati ya Uganda na Tanzania ambalo limelenga katika kuangalia sekta ya nishati na especially kwenye eneo la mafuta na gesi, kwa jinsi gani sekta hii inaweza ikachangia katika maendeleo ya hizi nchi mbili. Emphasis au msisitizo mkubwa ni jinsi hizi nchi mbili zinavyoweza kushirikiana katika hii sekta ya mafuta na gesi. Na kama mnavyojua kwamba Tanzania na Uganda tuna historia ndefu sana ya mashirikiano. Mtajua kwamba tunashirikiana katika mradi mkubwa wa mafuta, kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda kupitia Tanzania kwenda kwenye soko. Huo mradi unaitwa EACOP, na vile vile tumeongelea au tumepata wasilisho kuhusu hatua ambazo zimefikiwa kwenye huo mradi. Mradi umefikia asilimia 47 na unaendelea vizuri, na sasa hivi tupo katika hatua ya kuanza kutandaza mabomba. Kuna kilomita kama 52 za mabomba ambazo tayari zimeshachomelewa na tunategemea sasa kuanza kufukia mabomba ardhini. Mradi umefanya kazi kubwa ya kutoa training katika capacity building, kujengea uwezo wananchi, kujengea uwezo wa Tanzania katika maeneo mbalimbali. Na hao vijana wa Tanzania ambao wamejengewa uwezo wengi wanafanya kazi kwenye huo mradi wa EACOP. Na mpaka leo tunavyoongea ni kwamba huu mradi umeshaweza kutoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 8,000. Na lengo lilikuwa ni kufikisha target ya watu 10,000. Na kwenye maeneo ya huduma ambazo zinatolewa, tunasema goods and services, mpaka leo hii tumeisha tumia au fedha ambazo zimekuja Tanzania kwa ajili ya bidhaa ambazo zinanunuliwa hapa Tanzania na kazi mbalimbali au huduma mbalimbali zinatolewa zimeshafikia dola za Kimarekani zaidi ya milioni 300, na lengo ni kufikisha zaidi ya dola 370 na kitu ambazo zitakuwa ni sawasawa na ule mchango wetu kwenye mradi.